Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Katibu Mkuu wa FEMATA ndugu Rogers Michael Senzero Novemba 13 mwaka huu 2024 ameshiriki katika kikao cha kuandaa maoni kwa Wizara ya Madini kupitia wadau mbalimbali kwenye jukwaa la Ujirani Mwema kupitia kampuni ya Liberty Spark. Akiambatana na kurugenzi ya habari ndugu Bernard Joseph, Katibu Mkuu Senzero ametoa maoni kwa serikali kama ifuatavyo. Moja, ameshauri serikali kufuatia Benki Kuu kuanzisha utaratibu wa kuhifadhi dhahabu, basi ije na mpango wa kuwawezesha wachimbaji kuwa na akaunti benki za kuhifadhi dhahabu ili wachimbaji wapate kuwa na dhamana ya kukopesheka kimitaji na mitambo, lakini pia wapate fursa ya kuwa wawekezaji wa kile wanachokivuna kwa kuongeza uchumi na thamani ya fedha ya Kitanzania. Pili, Katibu Mkuu ameishauri serikali kuangalia mifumo upya ili mitambo ya kichimbaji iingizwe nchini kwa msamaha wa kodi ili kuongeza urahisi wa kiuwekezaji katika uchimbaji wa madini kama ilivyo kwenye sekta ya kilimo, matrekta yalivyorahisishwa kimisamaha ya kodi. Pia, Katibu Mkuu ametoa pongezi kwa sekretarieti haswa kwa Rais wa FEMATA Mheshimiwa John Wambura Bina na makamu wake ndugu Victor Tesha kwa namna wanavyotoa sapoti kwa viongozi wapya kiutendaji.